Akisema nakaa shatoa hewa. Naongeza makalio nikufanyie nini kwanza? Je, makalio ni biashara? Itafanikisha malengo? Je, kusimamisha matiti ni biashara? Ama ni mwelekeo mpya katika maisha? Ninajiongeza ama ninajipunguza? Nimridhishe nani kwanza? Manake siwezi fanya hivi vitu vyote kama hakuna mwenye ananiangalia. Na ndio maana mmewaeka katika klabu, mnasikia huyu socialite mmoja yuaja, watu enda tetemeshewa maplastiki, brrr, maplastiki. Brrr, wenyewe mnasema hilo gani feki? Feki hilo. Alafu uliona wapi ati nini kalio linafanya rrrr, uliliona wapi? Kama liko uji uji hivi rrrr, hivi. Na maana gani? Alafu unasema hapo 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 wapi? Ha? Hapo hapo wapi? Sasa wewe unapendezwa na nini kwanza? Hata ukitembea naye liteteme. Ndio nini ifanyike? Amekuongezea pesa kwa banki yako, account. Amekufanyia nini?
Hauwezi elewa. Yohana hizo maplastiki ziki hauwezi elewa.
Unaelewa nini?
Wewe hauwezi elewa. Sisi tunaelewa.
Mwanamke bwana, mwanamke tayari tuliumba. Mimi sikatai. Sitaenda kuongeza wala kupunguza, manake hakuna mahali kuna tashwishi. Kwa sababu gani? Nashukuru Mungu niko sawa. Mimi sijasema wasiongeze ama waongeze, lakini waongeze wakijua wanaongeza kwa sababu gani. Na hata kama vitakuja viwaharibikie. Hayo ni mambo ambayo hao wenyewe wamejitakia. Wacha kuingia hasara, pengine hata uuze vitu ama ufanye nini kwa kwenda kufanya hivyo. Afadhali ufungue biashara.